Kuliona kundi hili tuliloko hapa nje, tumebaki na butwa kwamba hivi ndo binti yangu Sifa wanaondoka naye tena, na kwamba kosa lake na kesi yake dhamana mpaka wajifikirie wao watatoa au hawatatoa. Kwa lugha fupi au rahisi ni kwamba dakika chache zilizopita tumekuwa na askari polisi hapa waliokuja na defender na binti yangu mmoja tu Sifa, defender iliyokuwa na watu nyuma zaidi ya watano,
Askari.
Askari saba nyuma na bunduki mbili kumlinda Sifa kama bonge la jambazi sugu na kumkalisha eneo ambalo linaonekana linahitaji uangalizi na usimamizi maalum. Lakini unaweza ukasema, mchungaji, kwa nini usingetafuta dhamana? Nimesoma andiko mara kadha wa kadha, kasema Biblia iliwahi kusema mtachukiwa na watu wote, mtatengwa na watu wote, watu wote watatafuta kuwaua. Mimi hichi ndio kipindi nilichopo, ni kwamba afisa watendaji wote lazima ujue mimi nina kanisa. Hawa ni sehemu ya watu wachache sana, wanatokea maeneo mbalimbali ya jiji na mji wa Mbeya. Afisa watendaji wote, kesi yoyote inayohusu Mbarikiwa, kesi yoyote inayohusu Mbarikiwa, watoto wa Mbarikiwa, hawatoi barua. Mahakama ukifika inajibu na kutoa kuendesha mambo, unaona tu kabisa ni kwa kuangalia upande ule unajisikiaje. Polisi wanaendesha mambo kwa kuangalia na kwa kusema kwamba sio sisi tunapokea maelekezo. Mimi ni yule au ni wale wanaoamini katika maandiko ya Ibrania akasema Yesu ndiye mdhamini. Ukisikia mtu ambaye atadhaminiwa na Yesu duniani basi ni mimi. Najua mimi bado wanatafuta wapite wapi bado, au wanaowakamata ni chambo, wanatafuta wapite wapi, kwa sababu anayetafutwa ni mimi.
Naam, kweli.
Hao watoto wote wameimba kusema mnatuona nyani tu kwa sababu tunapiga kelele, tungekuwa watu. Na mimi pengine sasa kama hilo ndio neno kosa, basi nilirudie hilo neno.
Ningetusikiliza. Mm. Mm.
Tungekuwa watu, tungekuwa watu, mungechukua hatua kwa malalamiko tunayolalamika. Lakini Yesu alimwambia Herode, mbweha wewe. Daudi alimwambia nani? Shimei kwamba mbwa mfu, na alimwambia Sauli kwamba kwa nini unanitafuta kama mbwa mfu? Kwa hiyo mimi nadhani kwa mujibu wa Biblia hao watoto kusema mtu yoyote asiyekusikiliza amekupa jina mojawapo, kwa sababu lilikuwepo hata lingine ya kwamba mnatuona nyoka tu, mnatuona mbwa tu, mnatuona kenge tu.
Tuona kenge.
Kwa nini? Kwa sababu usipomtreat binadamu, usipomtreat kibinadamu, manake unamchukulia vyovyote ambavyo yeye anaweza akaona ndivyo unavyomchukulia.
Naam, ndio maana hata dhamana tumenyimwa.
Na ndio maana wengine wanasema ni machawa kwa sababu sio binadamu. Kwa hiyo hao walioamua kujiita machawa wanasema chawa wa mama. Mimi nadhani wangekuwa wa kwanza kuchukuliwa kuliko huyu anayesema mnatuona keng, mnatuona nyani. Wale wamejiita chawa wa mama kwa sababu wamejiona hivyo kwamba mama yao anawaona chawa.
Aha.
Kwa nini hao hamjawachukulia hatua, rafiki zangu? Hamjawachukulia hatua chawa wa mama? Wamo mitandaoni, Kwa nini hamjafunga, hamjachukua simu zao? Kwa nini hamjawachukua maproducer waliorekodi?
Nyimbo za kina Nay,
Akina mimi kijana wangu Hezekia mmemchukua. Nyimbo za kina Nay mnafungia wimbo, hamchukui producer, hamchukui aliyeimba. Akina Nay mmewaacha. Lakini mimi hoja yangu ya msingi, huyu amesema mnatuona nyani tu. Wako waliosema sisi chawa wa mama, manake mama anatuona chawa. Fanyeni yote yaliyo mioyoni mwenu. Sijajua au watoto wangu mtawaachia lini? Sababu na mimi sasa mmeshajipanga, mmesema tatizo wimbo. Wamekuja maaskari hapa Lundo na magari, wanasema tunachukua spika za kanisa, tunachukua vinanda vya kanisa, vyombo vya kanisa.
vinanda,
Umesema kaleteni oda ya mahakama, mkatushtaki kwanza mahakamani. Mahakamani kule ndo akasema hivyo vitu vichukuliwe, kama kosa la wimbo linataka vitu vya kanisani. Kosa la wimbo ambao mnasema ni wimbo una makosa, ila narudia sana penye wimbo, narudia sana, narudia sana.
kwa sababu anatuona nyani.
Tungesikia vizuri, tungesikia na chawa wa mama ambao mama tena sio wenyewe tu alisema, na huyo mama huyo Samia huyo namuita mama. Mimi kwangu Samia ni dada kwa umri wa mama yangu. Huko ni kumdhalilisha mama yangu. Ni kweli ana watoto kama mimi, lakini na mimi nina dada kama yeye, tena mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo mimi ni dada. Sasa pengine tuitage vya urahisi, lakini tuitage Samia na vitu kadha wa kadha. Chochote kile sawa. Lakini ni kwamba Samia mwenyewe alisema mimi naweza nikastahimili, ila chawa wangu. Haya, na wale chawa wakasema chawa wa mama. Sasa kama Samia amewaona wale chawa, na wenyewe wamejiona chawa, na wenyewe wamesema ni chawa. Huyu ambaye anasema mnatuona nyani, yeye kwa sababu nimeoji shida ni nini? Alisema Mbarikiwa ameuliwa mtoto wake, amepiga kelele, mmempa na kesi. Sema hilo la Mbarikiwa hilo hapana, huo sio uchochezi. Sisi shida yetu ni pale anaposema unatuona nyani tu, mnatuona nyani tu.
Kwa Tanzania.
Watanzania mnatuona nyani tu. Mimi nawaambia ni kweli, ndivyo mnavyotuona. Ndivyo mnavyotuona. Tungekuwa watu mungechukua hatua za kibinadamu, kwa sababu wapo, sisi sio nyani, ila ndivyo mnavyotuona. Ila wapo hata waliosema mnatuona chawa tu, yani wao ni chawa
Sio wanatuona ila wao ni chawa.
wao kabisa. Mama amesema ni chawa, wao wenyewe wanasema kweli na sisi ni chawa, chawa wa mama. Mmewacha. Ni wakati wa shetani. Sasa naongea hapa, najua inatafutwa njia Mbarikiwa tumpate wapi. Nimekataa wasichukue vyombo vya kanisani. Hapo sasa wakatafute kesi na uhalali, na hata hiyo mahakama yenyewe walioishika mkononi, ambayo Said Hussein Mansur alisema mimi nimemshikilia mahakamani, itoe oda wachukue vyombo visivyo na kesi inayohusiana na mahakama. Najua kuna kesi inasema kanisa hatutaki kuabudu. Niwape na njia, pitieni huko. Pitieni huko. Mimi nimesema mara kadhaa, acha inyeshe tuone panapovuja. Tukikwepa siku zote matatizo yataendelea siku nyingi. Ni heri matatizo ya kila aina yafanyike mapema, yaishe. Kama ni kufa tufie hapa, yaishe. Kama ni kufungwa tufungwe hapa, yaishe. Lakini never forever. Sisi hapa hatutakuja tukawe na raha. Mumeua mtoto alafu sisi tuanze kuwachekea na kuwasifu. Never forever. Kama hawa watashindwa, siwaambii. Kama watashindwa watakuwa na raha ni wao. Ila mimi na mke wangu na yeyote aliye tayari, nitapiga kelele, nitapiga kelele kwa sauti moja, mnatuona nyani tu, mnatuona nyani tu.
Na mimi. Naam. Naam.
Kweli.
Na mimi nimeambia katika clip moja hapo, nimwambia wacheni watoto, mnayemtafuta ni mimi. Nimewahi kuimba huo wimbo wa watoto wakaurudia tu. Nimewahi kuimba Mwafrika hata ujipendekezeje kwa wazungu wanakuona nyani tu. Nimewahi kuimba wimbo ndo akachukua hivyo. Kwa hiyo shida sio hao, kama kuimba hicho Niye mmesha polisi imekuwa BASATA wenyewe, bodi ya filamu wenyewe, polisi wenyewe, mahakama wenyewe, twende kazi. Hii ni kwa sababu najua serikali yenu iko nyuma yenu, mahakama yenu iko nyuma yenu. Mimi imefika wakati ni kama hata huko mahakamani mtakuwa mnasema wenyewe, mkimaliza mnaamua mnalotaka. Mimi naona ifike mahala hii issue ifike mwisho, ifike mwisho, na ni mawili tu, kwa sababu naamini katika hawa wapo watakaoendelea kuongea. Mimi ndo kinanda chenyewe. Kinanda chenyewe nitaongea usiku na mchana, nitaongea kwa njia zote niwezazo. Lakini sasa kama mnachukua wale walisema mnatuona nyani tu, basi na mimi nimeona na mimi niweke mnatuona nyani tu. Nimepiga kelele kwamba mtoto kauawa na Saidi Masolo, mmekaa kimya, mnaniona nyani tu. Hii ni kwa sababu mnaniona nyani tu. Kama shida ipo kwenye nyani tu, hii klipu ikisharuka njoni mnichukue. Waacheni wale watoto hawana kosa. Waacheni wale watoto hawana kosa. Mnahangaika naye ni Mbarikiwa, kwa sababu mlijua mkiua mtoto wake mtamtuliza, kumbe ndo mmeliwasha. Kumbe ndo mmeliwasha. Niliwaambia siku ya mazishi, nilisema huyu ni nyati mliyemchokonoa. Na mshangai, nani mwai kumuua yakavumbuka namna hii? Yakavumburuka namna hii? Nani mwai kuwa ndugu zake akaongea kwa sauti ya juu kama ninavyoongea? Ujue mliyakanyaga. Mungu aliwatega, aliweka ni chanda na mtego ili mufanye na kwangu, ili muumbuke mazima pale Mungu atakapoleta ghadhabu yake. Ghadhabu yake dunia nzima ije ijue kwa nini Mungu anafanya hicho. Aliruhusu. Niliwaambia mtoto wangu anaitwa Wokovu. Mimi sisemi alikuwa anaitwa, mimi nasema anaitwa kwa sababu abiri wa miaka 6,000 ngapi iliyopita sema ingawa amelala lakini bado ananena. Awe wa kwangu Wokovu wa jana bado ananena, bado ananena. Na Mungu kaacha yawe hivyo kwa sababu analo jambo analotaka lifanyike, analo jambo. Kwa hiyo mimi nimeona ninunue hilo tatizo la watoto, waacheni. Kama shida ni unatuona nyani tu, au nirudie tu haya ni mimi naimba, sio wale Ngorongoro wanalia, lakini hamwajali. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu.
Mdogo wangu tumeomba dhamana, mmemkatalia.
Razaba wanalia kwamba tumekaa muda mrefu hamwasikilizi. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Mbarikiwa mmeua mtoto wake, amelalamika, mmempa na kesi. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Kwa hiyo naomba hao watoto waachieni.
Tumeitikia wote sasa. Tumeitikia wote.
Hao watoto waachieni, hata hao wanaitikia nayeimba ni mimi.
Tumeshaitikia eh.
Tusahau kameramani aliyeshika.
Umeshakosea. Yaani hapo tayari kimeisha.
Kama ni kukusanya hao wote walioitikia wakiwa tayari, wakiwa tayari.
Tayari. Kimewaka.
Walioonekana
Mkiwa triti wakafika mahala wakasema jamani, hapana mimi sitarudia, waachieni.
Kimewaka. Ewa.
Ila mimi hapa ni Kigoma mwisho wa reli. Nimemwambia askari wakati mmeingia humu ndani, nimesema mkitoka tunasema yote mlioyafanya na vile mlivyokuja. Ameondoka, yuko kwenye gari, alikuwemo jirani yangu, anasema huyu jamaa amesema tukiondoka nasema tena. Kwa hiyo ujue sitani,
Naam.
nitaongea mpaka dakika ya mwisho, nitaongea mpaka sekunde ya mwisho. Na ninachojua maneno yangu ni dua, maombi yangu ni dua. Hakuna marefu yasiyo na ncha, hakuna marefu yasiyo na ncha.
Naam. Naam.
Yatapita, yataisha, yatapita na mengi, yatapita na wengi.
Naam.
Hilo ndio mjue, yatapita na mengi, yatapita na wengi.
Yatapita na wengi na iwe hivyo.
Kwa hapa nilipo, sijajua kama wako watakaopambana kuongea na Kantimbo kuomba dhamana. Mimi ninachojua anayepambana afanye, ila mimi ninachojua Kantimbo atawaachia siku atakayotaka. Yeye ndo sheria, kwa sababu ya nguvu iliyo nyuma yake. Sababu serikali iko nyuma yake, mahakama iko nyuma yake, watendaji wa kata wako nyuma yake. Kwa hiyo Yeye ndo sheria, yeye ndo top. Aje awaachie siku anayotaka. Kama kuna yeyote atakayetumia gharama yoyote njia yoyote, atawatoa. Amen. Ila mimi nawaambia, kumpigia goti mtendaji,
Hapana bwana.
kutoa rushwa kwa mtendaji,
Imetosha.
kumpigia goti mtendaji ili awape barua ya dhamana, mimi kwangu mimi, msimpigie goti, msimpigie goti mtendaji yoyote.
Amen. Amen.
Wao mahakama na polisi kama wanajua ni halali, ndo waseme nenda kwa mtendaji fulani saa fulani, kwa sababu kitakachofanyika watasema hapana, hatujawakataza, lakini mtaenda kwa watendaji watakataa, watawatoroka, watawaambia njoo kesho, njoo jioni, njoo baadaye. Acheni usumbufu huo, muombeni Mungu tu. Hebu hili jambo lifike mahala likue sasa, likue lifike mwisho, likue lipasuke.
Amen.
Tukilishikilia siku nyingi halitapasuka hili.
Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo ifike mahala, kama watapiga, kama wataua, kama watafunga, tukae huko mpaka siku watakayokuja kujua hii sauti haitazimika, hata nife nikae nilale kaburini, hii sauti haizimiki. Niwe gerezani, hii sauti haizimiki, haizimiki, haizimiki mpaka Said Hussein Mansur na genge lake lote waliohusika wote, imeandikwa auae kwa upanga atakufa kwa huo.
Amen.
Kwa hilo mjue, mjue, na mkidhani mtalimaliza jambo hili kwa ubabe, ubabe, hapa mwisho wa reli, hapa Kigoma mwisho wa reli, hii inaitwa piga ua garagaza, hapa mwisho wa reli. Kwa hiyo nataka nikupe updates. Bila shaka mko watu ambao mlishafuatilia iliyopita pale na mnaendelea kufuatilia popote nitakapoishia kuongea. Hayo niliyoyaongea yanatosha, ila ukija kuniona eneo lolote natakiwa kuongea lile ninaloongea kalitangaze. Ukinitembelea polisi, ukanitembelea magereza, nikaongea na wewe na kuambia la kwenda kuongea,
Amen.
kaongee. Mimi sikuwa, hakuna ninalosema la asili la unajua wewe tu. Sasa mimi hata magereza mkinitinga nitasema msije. Wakati mwingine nikiona vya kuongelea kwenye nyaya pale nasema hapana, ajage mmoja tuongeage sehemu na ile. Kama sivyo waje tu wanione niko hai, wajiridhishe wakakae. Basi kwamba watanipa chakula chenye mbumburi, si chenye wadudu. Nikitaka kula nitakula, nikitaka nisile sitakula. Nitaishi, nitaishia nitakapoweza kuishia. Lakini hili jambo lifike mwisho. Hili jambo likue lifike mwisho. Nina uhakika vijana wetu wako kwenye matatizo makubwa sana, lakini wenyewe wajue sasa cha kufanya, sababu ile wanatuona nyani tu. Basi tumeshaiongea, nimeshaiongea mimi. Wakiipata hapa, naona gari itakuja hapa, nichukue basi tukaongezeke kule. Tukaongezeke kule. Na mke wangu naye kasema mnatuona nyani tu.
Nimesema sana mpaka nimewahoji.
Bila kumsahau shuta nyuma ya kamera.
Akina Mode wanasema mnatuona nyani tu. Mnatuona nyani tu.
Nisingekuwa nyani wangempa mdogo wangu dhamana. Ni kwa sababu namuona nyani ndio maana anakataliwa dhamana. Lakini mtu kama mtu anakuwa na haki ya kupata dhamana yake. Mmemuona nyani ndio maana mmetunyima dhamana ya ndugu yetu. Ni kwa sababu hata sisi ndugu zake mnatuona nyani.
Mnatuona nyani tu. Kwa hiyo nadhani twende, acha inyeshe tuone patakapovuja. Kunyesha nafikiri inanyeshaje? Acha yakue. Acha yafanyike, lifanyike lolote juu ya miili yetu, juu ya uhai wetu, juu ya maisha yetu. Tuone patakapovuja. Huo ndio mwisho. Asanteni sana na poleni sana kwa kitendawili hiki kigumu. Hongera sana kwa kusikiliza. Amen.
Mama, tufungue matendo. Unajua Paulo?
Anaweza kupiga matendo yule.